Yani kwa sasa haupo salama kabisa, jiandae.
Paulina. Paulina.
Utakubaliana na mimi, hakika hili ni kolabo la kitaifa. Soko la filamu na uigizaji Tanzania kwa sasa limeonekana kuwa na mwamko mkubwa kwenye upande wa tamthilia, ambapo zipo tamthilia nyingi kwa sasa of course zinafanya vizuri na wengi tumekuwa tukizifuatilia. Mwamko huu ni mkubwa sana kwa sasa na unapiga kilomita za kutosha, trust me. Ikiwa ni baada ya kuonekana kwa sura ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Pindi Chana kama mmoja wa karakta mgeni katika tamthilia ya Jua Kali inayoongozwa na mwongozaji Lamata ndani ya DSTV. Sehemu ya kipande cha tamthilia hii ambayo ameonekana Mheshimiwa Waziri Pindi Chana akitumia jina la Paulina, ebana, imeonekana kupendwa na kimetembea sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Na hapa Mheshimiwa Waziri ameonekana akizungumza na profesa kama ambavyo unatazama kwenye sehemu ya sini hii kwenye tamthilia hiyo.
Profesa, pole kwa yote yaliyokutokea.
Asante sana. Sikutarajia kukuona hapa.
Profesa, yani najua nimekushangaza sana kwa sababu unayoyafanya nyuma ya NGO yako huwezi kutegemea mimi kuwepo hapa.
Paulina, nakuomba sana usimsikilize kabisa Mr. Kaka. Hajui chochote kinachoendelea. Anachotaka ni kuniharibia sifa yangu kwa jamii.
Profesa, nimekuja kukupa pole na kukupa onyo juu ya yote yanayojiri kwenye NGO yako, kwa sababu jamii inakuamini sana na Mr. Kaka ana ushahidi juu ya yote yanayojiri kwenye NGO yako. Kwa ufupi nataka nikwambie, yani kwa sasa haupo salama kabisa, jiandae.
Paulina. Paulina.
Ebana, hii ni noma na nusu, narudia tena, na wengi wamepongeza kumuona kiongozi mwenye dhamana ya Wizara ya Sanaa akionesha support kwa watu walioko kwenye tasnia anayoiongoza. Of course nimejaribu pia kupita kwenye Instagram ya Mheshimiwa Balozi Waziri Pindi Chana, ameshare pia kuhusiana na hiyo sehemu ambayo yeye ameigiza na ameandika kwa caption ifuatayo. Hii hapa namnukuu. Anasema, nikiwa waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, nimeshiriki kwa vitendo katika tamthilia hii ya Jua Kali inayoandaliwa na Lamata, na akaweka hashtag hapo ya Village Entertainment, Lamata Village Entertainment. Akaweka pia na tag ya msemaji wa serikali Gerson Msigwa, makamu wa rais Dr. Isdor Mpango, lakini pia akaweka tag ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Naibu Waziri pia Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA bana, tumeona pia naye ameshare sehemu ya kipande hicho kwenye akaunti yake ya Instagram na akaandika kwa caption hii akisema, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana amekwenda kama Paulina kwenye tamthilia ya Jua Kali. Alafu akaweka hashtag hapo ya Ministry of Happiness na vitu kama hizo. Lakini sio tu yeye, nimeona pia watu maarufu wengi wakina Babu Tale, MC Garbi na wengine wengi wameonekana kupenda sana sehemu hii ambayo ameigiza Waziri wa Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana, na wengi wamependa the way ambavyo amecheza na ile character ya Paulina. Ipi comment yako kwenye the way alivyoigiza hapa Mheshimiwa Waziri? Lakini pia niandikie hapo chini kwenye comment. Naitwa Mattis Mloli, hii ni AyoTV.